Itakuwa ya maana na ya kimsingi. Qur'ani ile 27 tuliyosoma, needless to read again, katika 27:7-8 Musa alinadiwa kutoka ndani ya moto, amebarikiwa aliyomo katika moto huu. Ukienda aya ya 9 anasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani inasema vyote vilivyo mbinguni na duniani vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Mungu ako ndani ya moto. Huo moto ulikuwa unasujudia nani? 28:8-9 hiyo hiyo Qur'ani, Mungu alimuita Musa akiwa ndani ya mti. Kumbuka Qur'ani inasema viumbe vyote vinasujudia Mwenyezi Mungu. Huo mti kama unasujudia Mungu akiwa
Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye hata milele na milele, amin. Pamoja na hayo ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katika tarehe tunaona kwamba alifanya juhudi kubwa na bidii kuhakikisha kwamba Uislamu umeenea katika dunia nzima, na ndiposa tunapokuwa katika kipindi cha dini ya haki hapa Iqraa FM tunajivunia kuwa sisi ni Waislamu, kwani Uislamu ni neema, neema iliyopita neema zote duniani. Ama wiki iliyopita tulikuwa na pasta kwenye studio ambaye ni Pastor Kashmir. Leo kufikia sasa hivi hajaweza kufika katika studio, na mada tuliyokuwa tukiendeleza ni mada ya wokovu, ama kati ya Waislamu na Wakristo kila nani watakaorithi ufalme wa mbinguni. Na kwa uhakika katika wiki iliyopita tuliongea mengi na tukakuja kugundua kwamba Wakristo hawana dalili ya kupata uzima, hawana dalili ya kurithi ufalme wa mbinguni, ila wanabaki tu kujitetea na kuigiza mada zingine wakisema oh, Yesu ni Mungu, oh, Yesu ni mwana wa Mungu, ambazo hazikuwa lengo ya mada siku ya jana. Mada hasa lengo yake ilikuwa ni ama siku ya Jumatatu iliyopita. Ninaposema jana ni Jumatatu iliyopita. Lengo hasa ni kati ya Waislamu na Wakristo, kina nani watakao rithi uzima wa milele ama watakao ingia peponi. Kwa hivyo Ustadhi Ishaq Sasaka, napenda kidogo tucheleweshe hii mada tuisheleweshe tunapozidi kuendelea kuhusiana kati ya Waislamu na Wakristo, kina nani watakao okoka ama watakao rithi ufalme wa mbinguni. Sijui unasemaje Ustadhi Ishaq?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min intillahi azza wa jalla, Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu katika ubinadamu wasiokuwa Islam, tunawapatia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Ni mada nzuri, mada ambaye ni ya kufunza kati ya Waislamu na Wakristo. Ni kina nani wataurithi uzima wa milele kama wanavyosema, ama wataingia janna. Kwa maana unaposema wokovu, wokovu maana yake ni mtu ambaye ameokoka na kitu fulani, kama nilivyotangulia kusema Jumatatu iliyopita kwamba unaposema mimi nimeokoka, maana yake umeokoka kutokana na jambo fulani, kuna maangamizo fulani umeokoka nayo. Sasa Wakristo unaposema wameokoka hapa duniani na ngali bado wanafanya madhambi na nini, binadamu hawezi kuepuka baadhi ya madhambi, itakuwa ni ngumu. Lakini Muislamu nikaweka mkazo katika Qur'an, kama vile tulivyokuwa tumesoma Qur'ani katika sura ya pili aya yake ni 21, Allah tabaraka wa taala anasema, enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu aliyokuumbeni nyinyi wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Kwa hivyo kuokoka huku ni future, ni wakati ujao, si sasa. Kwa saa hii hawezi kuokoka, na maandiko yatoka mengi. Lakini wokovu huu ambaye Wakristo wanakuja kudai kwamba wameokoka na wameokolewa na Bwana Yesu, kidogo hapo kidogo nitaweka niweke mambo sawa, kwa sababu Mkristo anaposema mimi nimeokoka, Anasema ameokolewa na Bwana Yesu. Na kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume kuna maneno ambayo yako pale. Hebu nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31. Hapa kidogo nitawashangaa Wakristo wanaingilia wapi waokolewe na Bwana Yesu wakati Bwana Yesu kuna watu maalum alikuwa ameenda kuwapelekea wokovu kama huo. Twende.
5:31 Matendo ni ya Mitume.
Naam.
Inasema hivi: mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
Aha. Asante. Hawe mkuu na Mwokozi,
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awapatie wana wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Yesu alikuwa si kwa ajili ya watu wengine ambao wako kando ya Israeli, ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Leo ukiniambia kwamba Mkristo kama rafiki yetu tulipokuwa naye hapa Pastor Kashmir kwamba ameokoka kwa maana ameokolewa na Bwana Yesu, nitamshangaa anaingilia wapi? Ataingilia wapi kwa Bwana Yesu wakati yeye Yesu ametuma kwa ajili ya wana wa Israeli, si kwa ajili ya watu wote. Na katika wiki iliyopita Kashmir tulipokuwa naye katika studio zetu za Iqra, idhaa iliyo tofauti kabisa, na naona Kashmir amefika, naona ameweza kuingia.
Nisiweze kukukata Bwana Isaac Sasaka, japokuwa mchungaji amechelewa, lakini tunafurahia kwamba ameweza kuingia na yuko ndani ya studio sasa hivi.
Naam.
Kwa hivyo kwa wasikilizaji wetu tunawapa taarifa kwamba already pia mchungaji ameweza kuingia, na mada tuliyokuwa tukisherehesha ni ya wokovu. Ila katika mada hii ya wokovu napenda sana pia tushikilie uungu wa Yesu, kwa sababu juma lililopita ilikuwa hili jambo la uungu wa Yesu lilisisitizwa sana katika mada, mpaka wapiga simu walipiga simu sana wakisisitiza zaidi hili jambo la uungu wa Bwana Yesu. Kwa hivyo Ustadhi Sasaka, huku ukizidi kuendelea na kusherehesha wokovu, pia tusisahau kwamba mchungaji na wenzake wanaotusikiza nje ya studio ni kwamba pia walikuwa na usisitizo wa uungu wa Yesu, kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Ustadhi Sasaka, mimi nakuongezea dakika 10 peke yake, uweze pia kuguzia hilo jambo la uungu wa Yesu, kwa sababu ndugu zetu pia walisisitiza sana. Kwa hivyo narejesha kwako, ikiwa sasa nimekuwekea muda dakika 10 ili tuweze kumpatia mchungaji ambaye amewasili dakika zake 10 pia.
Naam, shukran Sheikh wetu, amiri wetu Yusuf Wambugu kwa muda ambayo umeweza kunipa dakika zangu 10, na naona pastor ameweza kuja. Na hili jambo la Yesu kuwa Mungu, pastor alizungumzia sana mpaka wapiga simu wakawa wanaulizia baadhi ya maswali kuhusiana na Yesu Mungu. Nakumbuka kuna swali ambayo iliulizwa kama Yesu ndio Mungu. Swali, huyu aliyetumwa na Yesu kuja duniani anaitwa nani?
Naam.
Kwa sababu Yesu ndio Mungu. Na pastor alikuwa ametoa kitabu cha, I think ni kitabu cha Tito, kudhibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kuna baadhi ya maswali ambayo yalikuja kutoka nje kudhibitisha mambo kama haya. Kwa hivyo tukaonelea ni vizuri pia tu emphasize, tuweke kwa upana kwamba somo hili ya Yesu kuwa Mungu, je, inaingia kwa akili kwa mujibu wa vitabu? Tunakubaliana nalo kama Waislamu? Alafu ikifika upande wa pasta naye atueleze, je, pasta unakubaliana na jambo hili kwamba Yesu ni Mungu? Kwa hivyo kuemphasize kwa kitu kwa muda kidogo, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika sura ya 5 aya yake ni ya 72 kuna maneno ametuambia sisi Waislamu kuhusiana na jambo hili ya Yesu kuwa Mungu. Naam.
5:72.
Najua lazima tuangalie kwa mujibu wa imani ya Kiislamu na kwa mujibu wa dini ya Kiislamu na kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, sisi Waislamu tunaamini namna gani? Ndio?
5:72 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Naam. Twende.
5:72 inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka wamekufuru wale waliosema.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Kwa mujibu wa Qur'ani, mtu yoyote akiamini na kusema ya kwamba Yesu ndiyo Mungu, kwa mujibu wa Qur'ani is a disbeliever, yeye amekufuru. Twende.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na aliyekuwa Bwana Yesu alipokuwa duniani alisema, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu mimi Yesu na ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Mungu wa wana wa Israeli na Mungu wa Yesu ni Mungu mmoja. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an, ukisimama utuambie Yesu ndiyo Mungu, tunashangaa haya maneno Yesu aliyozungumza ni ya kweli au ni ya uongo? Enda 75 alafu tuingie upande wa pili.
75 nasema Masihi bin Maryam si chochote
Aha. Yesu mtoto wa Mariamu. Hii si chochote maana yake haimtolei sifa la. Unajua kuna watu wasema ukisema si chochote maana yake ati Qur'ani imekuja kumdunisha. Si kweli. Hii si chochote hapo mbele Mwenyezi Mungu azungumzia si chochote. Kwa nini?
ila ni mtume tu
Unaposikia language imekuja ila isipokuwa maana yake kauli ilitangulia imefutwa.
imefutwa.
Haiko tena nguvu. Twende.
Na bila shaka mitume wamepita kabla yake,
Na bila shaka mitume wengi wamepita kabla Bwana Yesu.
hawajaona, na mamake ni mwanamke mkweli,
Hamjaona? Ina maana mamake Yesu ni mwanamke mkweli.
na wote wawili walikuwa kila chakula na wakaenda choo.
Ina maana walikuwa ni binadamu kwa mujibu wa Qur'an. Walikuwa ni binadamu because sifa ya Mungu hali, because Mungu sio binadamu. Kwa hivyo Mungu ataonyesha hao walikuwa ni binadamu because walikuwa wanakula chakula. Twende.
Basi wangu gani wanaokula na kwenda choo?
Haiwezekani, hii sio sifa ya Mwenyezi Mungu.
Tazama
Aha. Ndiyo.
jinsi tunavyowabainishia aya.
Unaona, kwa hivyo hii ndiyo Qur'ani na hiyo ndio msimamo wa Kiislamu. Sasa sifa za Yesu kwa mujibu wa Uislamu, because sifa ya kuitwa ni Mungu, Qur'ani imekataa. Tunampatia sifa gani? Qur'an sura ya 61 aya yake ni ya 6.
61:6 inasema,
Sasa hii ndiyo sifa kamili ya Bwana Yesu ambayo Qur'ani imempa leo, kesho na kesho kutwa mpaka siku ya Kiyama. Waislamu huwa tubadilike kama vile disco light. Twende.
61:6 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Aha. Twende.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Anaambiwa mtume waitikala Isa bin Maryam, wakumbusha aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, ya bani Israeli, enyi wana wa Israeli.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Yesu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Asante. Aha. Ambaye au tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu anabaki ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sifa ya Yesu kuwa ni Mungu, Mwenyezi Mungu ameiotoa. Na ukiamini Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Qur'ani, umekufuru. Hii ndio imani ya Kiislamu. Aya ya kwanza niliyoitoa katika sura ya 5 aya yake ya 72, Mwenyezi Mungu atueleza kuhusu habari za Bwana Yesu. Yesu alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu na ni Mungu wenu. Hayo maneno katika Biblia kuna baadhi ya maneno ambaye yamekaribiana, si sahihi lakini wamekaribiana. Kitabu cha Yohana 20:17
Yohana 20:17.
ama ni 17:20.
20:17 inasema hivi, Yohana 20:17 inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Twende. Aha. Nasemaje? Yesu akasema, aha, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Hii neno baba wa Kristo huwa inawachanganya. Biblia ilikosa sifa maalum ya kumpatia Mwenyezi Mungu, ikampatia sifa ya baba, na Mungu sio mzazi. Baba ni jina dhaifu sana kumpatia Mungu, ndio kwa maana Qur'ani haiwezi kamuita Mungu baba, because hiyo ni jina ndogo, jina ambayo haina hadhi kwa Mwenyezi Mungu kumpatia sifa kama hiyo. Lakini Biblia ilikosa jina la kumpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakampatia baba kwa mtazamo wa akili yao na elimu yao kwamba hii ni sifa kubwa wanampatia Mwenyezi Mungu, lakini kwetu ni jina ambayo haina mishiko wala haina uzito, si kuitumia.
Haina uzito.
Twende
Kwa inasema kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu. Hayo ni maneno ya Yesu katika Biblia, kwa maandishi ya Biblia yasema anaenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Qur'an imesema Yesu aliwaambia wana Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu na Mungu wenu. Sasa swali najiuliza, kama Wakristo mnaamini kwamba Yesu ni Mungu, haya maneno Yesu aliyozungumza kwamba anaenda kwa Mungu wake na huyo Mungu wake ndio Mungu wetu, ni ya kweli au ni ya uongo? That is the question. Kwa hivyo pastor yuko juu ya meza hapa, asi juu ya meza, kwa juu ya kiti. Atueleze hii maneno Yesu alizungumza ni ya kweli au si ya kweli? Yesu anasema kwa Mungu wangu naye ndio Mungu wenu. Kwa ufupi sana nipigie kitabu cha 12:28 kitabu cha Marko.
Marko 12:28.
Naam.
Na mmoja wapo waandishi hapo hapo inasema hivi 12:28.
Hapo hapo. Ndio. Naam.
Acha nisome, Pastor sije kasema naongezea.
Haya. Nasoma vitu vyake. Twende.
Ana mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye,
Huyu alikuwa ni mtu skola, mtu msomi, ndio.
akatambua kuwa amewajibu vyema,
Akaendea katika mkutano wa Bwana Yesu, Yesu akifunza, akasikia mafundisho ya Bwana Yesu ni mazuri na majibu ya Yesu kwa watu ni mazuri.
akamuuliza
Sasa ule skola akamuuliza Bwana Yesu,
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
katika amri zote ni ipi amri iliyo ya kwanza? Na tunajua Wakristo wanaamini kuna amri 10 iliyopatiwa Nabii Musa, na amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa ule skola alikuwa amesoma vitabu za kale, akamuuliza Bwana Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Si kwamba mwenye kuuliza alikuwa hajui anauliza nini, alikuwa ni swali ya kumpima Bwana Yesu mafunzo yake na vitabu za kale ama imetofautiana. Twende.
Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Yesu akajibu, amri ya kwanza ndiyo hii, sikizeni enyi wana wa Israeli, sio Bwana Mungu wenu.
Bwana Mungu wetu
Hii ni lugha Kashmir, hii ni lugha language Kiswahili. Anacheka pasta wangu mzuri. Sikieni enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu, including Jesus himself, mpaka Yesu mwenyewe akiwa ndani. Anasemaje?
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Na hiyo ndiyo amri ya kwanza katika sheria 10 aliyopatiwa Nabii Musa, ambayo Wakristo wanaita the 10 Commandment. Twende.
Inasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote.
Asante. Ndiyo. Maliza.
31 31 32. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu.
Kuna mahali umeruka hapo.
Niendelee kabisa.
Kuna kitu umeruka hapo.
Mpende kwa moyo wako wote, na hii na amri ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amri ya pili ndiyo hii. Sawa.
Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi.
Sasa hii ni majibu ambayo Bwana Yesu amejibu baada ya kuulizwa. Maliza sasa.
Yule mwandishi akamwambia,
Kwa kuwa mwandishi si kwamba alikuwa ajui anauliza nini, yule mwandishi akamwambia Bwana Yesu,
hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine,
hakika mwalimu umesema vizuri. Ni ngapi? Kumbe mwandishi alikuwa anajua Mungu ni ngapi, lakini ili atake kujua mafunzo ya Bwana Yesu kama ni sawa na ya Musa, akamuuliza amri ya kwanza ni ipi?
ni mmoja.
Yesu akajibu sahihi, Mungu ni mmoja, na yule mwandishi amekubaliana na Bwana Yesu. Swali, Kashmir anakubaliana na Bwana Yesu na mwandishi kwamba Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Kwako Chairman.
Naam, nashukuru sana kwa muda wako. Na hii mada pia inahusiana pia na wokovu, kwa sababu ikiwa Yesu atakuwa ni Mungu, basi Wakristo watakuwa wameokoka, watapata uzima kama Yesu ni Mungu. Na kama Yesu atakuwa si Mungu, basi hakuna uzima kwa Wakristo. Na ndio Qur'ani uliposoma ile sura ya 5 aya 72 ikasema kwamba wale ambao kama wataendelea na hiyo nini ukafiri miongoni mwao wataharamishiwa pepo na mahala pao patakuwa ni nini?
Motoni.
Motoni. So ukiendelea kusema Yesu ni Mungu, unaelekea motoni, hakuna wokovu. So hapa mimi nampa bwana mchungaji Kashmiri hapa kwa dakika 10 aweze kutetea mada na kuweza kuwaelimisha, maana sio kutetea tu. Hapa hatuhubirii Kashmiri wala Kashmiri hatuhubirii sisi tu, bali wanahubiria watu walioko hapa Kenya, Nairobi, mpaka huko pande za Kisii na pia Tanzania. Wanasema wanatupata vizuri sana katika kipindi cha Dini ya Haki hapa Iqraa FM. So maneno yako yanaenda mbali, sio kwetu tu, sio kwamba utakuwa unahubiria Sasaka ama utakuwa unahubiria Yusuf hapa, ila unahubiria watu wengi hapa nchini yetu Kenya na nje ya Kenya. Tanzania wanatupata, nasikia pia Uganda kuna parts ambazo wanasikiliza kipindi cha Dini ya Haki. Kwa hivyo kwako kwa dakika 10 bwana Pastor.
Nashukuru sana mwenyekiti wa mkutano huu ama mjadala huu, ili tuweze kubainisha mbivu na mbichi, waja wa Mwenyezi Mungu waweze kufuata iliyo ya kweli, ili tuweze kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu. Ama kweli, kwanza kabisa ningeweza kuomba radhi kwa kuchelewa kwa sababu ya jamu barabarani, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuweza kufika. Kwa hivyo naona mada leo imeelekea zaidi kuhusu uungu wa Yesu, maana hakika ya kwamba unapozungumzia wokovu Mada hii ni pana sana, inavuta mada nyingi ndani yake, kwa sababu huwezi pata wokovu bila kuangalia hata dini. Maana ni dini gani itakupa wokovu? Ni Mungu gani atakupa wokovu? Wokovu unavuta mada nyingi, kwa sababu naona mwenyekiti leo amevutia upande wa kuhusu uungu wa Yesu, maana juma lililopita watu waliulizia sana. Mwalimu wa Kiislamu amejaribu kuzungumza kwa elimu aliyonayo, lakini ningependa niguzie moja mbili aliyosema, kisha niweze kuinjika somo. Akashangaa Yesu anaposema ati baba yangu na baba yenu. Naanzia hapo Yohana 20:17. Yesu anaposema yeye anaenda kwa baba yake ndiye baba yetu, Mungu wake ndiye Mungu wetu. Akashangaa kama Yesu ni Mungu, tena anasema baba yupi? Yesu ako na uwezo wa kuzungumza na Mungu ako na uwezo wa kuzungumza vile anavyotaka. Huyo baba Yesu alizungumzia ndiye huyu, mwalimu wa Kiislamu ako anamfahamu. Yohana 14 aya yake ya 8. Huyo baba Yesu alizungumzia ndiye huyu. Na nashukuru sana kwa sababu wangependa kujua ili wakiona kweli, najua Waislamu na waungana watavuka pande ingine. Twende.
Yesu akamwambia,
Hiyo 14:8.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinitambue?
Naam. Yaani muda wote Waislamu wamesoma soma Biblia hata ingawa kwa kupasapasa hawajamfahamu huyu Yesu. Twende.
Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Naam. Kweli, twende.
Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Rudi aya ya 7.
Aya 7 inasema, aya 7 inasema hivi, kama mngalinijua mimi
Naam. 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 Sasa Yesu anasema, anaambia wanafunzi, kama mungalinijua mimi, hata Waislamu kama wangalimjua Yesu, hata Baba wangemjua.
mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua
Yesu anazungumzia wanafunzi, kumbuka, anasema tangu sasa saa hiyo wamemjua huyo Baba.
tena mmemuona.
Hapo kama uko na akili ya kutosha, walikuwa wameona naye. Yaani Yesu anakamilisha kazi. Usishangae, Mungu ako na uwezo wa kuzungumza lugha kana kwamba anaelekeza kwa mwingine na ili hali inarudi kwake. Ukichunguza huyo Mungu anasema, mathalani ndani ya Qur'ani kuna maandiko mengi sana. Qur'ani ni vile sina muda mchache, 92 utasikia Allah anasema na aliyeumba, aliyezitandaza mbingu na nchi, kwani atakuwa si yeye? Hii lugha inaposema aliye inakaa kwa kilugha ukweli, inaelekeza kwa mwingine, lakini ukichunguza ni nani utarudi kwake. Ndio sababu Yesu anasema baba yangu. Hebu chunguza huyo baba wa Yesu ni nani? Mfano 14 aya yake Yohana 14 aya yake, ndugu yangu, fungua 16 haraka haraka.
14:16 haraka haraka.
Naam, hapo. Naam.
Nami nitamuomba Baba
Naam. Utaona kama kana kwamba Yesu anazungumzia baba mwingine. Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine
na baba huyo wa Yesu kulingana na vile alizungumza atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ambaye alizungumzia Roho Mtakatifu. Kimbia 16 kitabu cha Yohana hicho hicho aya yake ya 7. Huyo baba Yesu anaenda kuomba ni nani? Yaani hivi Waislamu mnasoma Qur'ani vizuri, lakini ikifika kwa Biblia mnavaa miwani ya mbao.
16:7.
Twende.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke.
Safi. Naam. Na
Niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda
kweli Yesu anasema nikienda zangu.
zangu nitampeleka kwenu.
Naam. Huyo msaidizi ni yeye atampeleka, lakini kwa 14 16 alisema atamuomba Baba. 16 17 anakuelezea ni nani huyo Baba, mimi nitampeleka. Naona ndugu yangu kibinadamu Sasaka anafurahia, anasema hiyo ni kweli. Pengine angependa ubatizo. Hiyo ataitwa Paulo tu, jina la kwanza. Nashukuru sana. Yesu aliposema hivi, alipouliza swali, amri iliyokuu ni gani? Akasema amri iliyokuu ni hii. Akaweka baba yetu ama Mungu wetu. Yesu alikuwa na koti Kumbukumbu la Torati. Sio yeye alizungumza hivyo. Kwani alikosea ndani ya Qur'ani aliposema 3:49? Twende haraka. Qur'ani 3:49. Ati Yesu kwa kusema Mungu wetu yeye ako ndani.
3:49.
Shehe, 3:49.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Yesu anasema ndani ya Qur'ani.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Naam. Hapo itakuwa vipi? Yesu ako na Mola. Anasema nimekujia na hoja kutoka kwa Mola wenu. Angalia Qur'ani vizuri shehe.
ya kwamba nakuumbieni
Asante. Huyu Yesu sasa ni nani kwa sababu ya muda? 2:9 wa Kolosai. Ana mashehe hapa wanasimaili vizuri sana.
2:9 wa Kolosai.
Ingine ingehitaji maji ya ubatizo. Twende haraka.
2:5 2:9 Wakolosai.
2:9 Wakolosai. Huyu Yesu ni nani? Mbona Waislamu hawamuelewi?
Maana katika yeye
Maana katika yeye ambaye ni Yesu, ungesoma aya ya 6 ni Yesu.
unakaa utimilifu wote wa Mungu
All completeness of deity.
kwa jinsi ya kimwili,
Kwa chinzi ya kimwili.
na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote ya mamlaka.
Asante. Huyu Yesu ukimwangalia kwa haraka ni Mungu, lakini amechukua kwa chinzi ya kimwili. Ndio sababu umbo la nje utamuona kama Yusufu pale, naona ana smile hapa. Ndio sababu nasikia walimu wa Kiislamu wakasema anakula, anala. Kweli, maana lile umbo la nje la kibinadamu lina hili sifa, lakini ukimchunguza kwa undani si mwanadamu kama wewe. Waislamu vipi nyie? Lakini hata ndani ya Qur'ani, unajua Waislamu wanashangaa ati Mungu hawezi badilika. 27:7-8 Qur'ani. Mungu ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala asaichukua sura ya kitu kingine. Ndani ya Biblia amechukua umbo la mwanadamu. Ndio sababu Waislamu wakimwangalia wanaangalia umbo la mwanadamu tu. Na nitakudhihirishia huyo huyo ndiye Mungu. Ndani ya Qur'ani nasemaje?
27:8.
Na kusoma 8 juu ya muda.
Basi alipofikia linadiwa, alinganiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto,
Musa. Naam. Naam. Kuna yule alikuwa ndani ya ule moto, kichiti kilikuwa kinawaka. Musa alipokaribia akalinganiwa, alinadiwa, amebarikiwa aliyomo, aliyomo, si sauti, aliyomo. Twende.
aliyomo katika moto huu na aliyoko pembezoni mwake, na ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote.
Naam, naam. Kabisa. Enda 9, huyo ni nani alikuwa ndani ya moto?
Ewe Musa, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Musa. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ndani ya moto bado anabaki kuwa ndiye Mungu. Musa hakuona Mwenyezi Mungu hapo, tukubaliane. Aliona moto, yeye kwa macho ya kibinadamu aliona moto. Lakini Allah anasema ndani ya moto kuna yule alikuwa anaongea pale ndani, na ndiye Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sasa itakuwaje Waislamu? Huyo Mungu akishuka ndani ya sura ya mwanadamu, anasema huyo si mwanadamu, huyo ni Mungu, huyo si Mungu, ni mwanadamu. Tu waelewe vipi? Lakini kwa haraka wacha tuangalie sasa wa Tito 2:13. Huyo Yesu ni nani?
Tito 2:13.
Huyo Yesu ni nani?
Tito 2.
Maana kuna maandiko mengi sana yanadhihirisha uungu wa Yesu. Hata ndani ya Qur'ani nitakuonyesha leo. Twende.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Safi. Naam. Huyo ndiye Mungu mkuu na ndiye Mwokozi. Ndio sababu juma lililopita nikawaelezea wasikizaji Waislamu kwa Wakristo, tusipomkubali huyu Yesu Kristo, maana ndiye Mungu mkuu na kwake ndio wokovu unapatikana, basi kwenu itakuwa vingine, mtajilaumu nyinyi wenyewe. Lakini hakika huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu mwenye kupeana wokovu ndani ya Qur'ani. Maana naona mwenyekiti ana haya, ningependa niachie hapo niingie awamu ya pili. Singependa nipite muda sana, maana hata ingawa muda ni mchache, lakini kwa wenye kuandika maandiko haya wakiendelea kuandika wafanye utafiti, ukweli utabainika.
Naam, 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 tunashukuru sana Bwana Ghashimir. Naona umeng'ang'ana sana mpaka umeingia katika Qur'ani kutaka kutuonesha ati Mungu ana mfano wa moto. Mungu aliyoko ndani ya moto, sio aliyefanana na moto, sio kwamba Mungu alikuwa moto ule, unaona. So yeye Mungu katika Qur'ani hajawahi kujiunga akafanana na kiumbe chochote.
Huu ni ukweli. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli.
Huu ni muda wangu, anakubali ni kweli. Kwa hivyo Mungu hajajifananisha na chochote, ila alikuwa ndani ya moto, lakini hakuwa yeye ndiyo moto. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, ila mchungaji naona anazidi kuelewa. Narejesha dakika 5 kwa Ustadhi Isaac Sasaka ili tuweze kurudisha pia 5 kwa pasta, na muda tuweke vizuri kwa sababu wakati ni mchache sana.
Sawa.
Aya, shukran sana aya mwenyekiti kwa nafasi hii ulionipa ya dakika 5. Ni nzuri sana za kumtoa pasta katika upasta na kumleta katika Uislamu, tumuite Bilal. Ana rangi nzuri kama Bilal. Pasta kwa maneno yake ambaye nimeyasikia, kama vile Yusufu amemweka sawa kidogo kwamba Mungu hakuwa moto. Kama vile anasema alichukua umbo la binadamu akawa binadamu. Hiyo ni maneno ya pasta. Lakini Mungu hakutoka katika ile umbo lake la uungu akawa moto. La.
Hiyo sio sifa ya Mwenyezi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa pastor amesema ukimwangalia Yesu kwa ndani, sasa sijui kwa ndani ni operation tumfanye tuangalie kwa ndani, lakini kwa nje ni binadamu, lakini kwa ndani ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa hii kwa ndani ni katika roho, vitu za ndani ndio zinadhihirisha ni Mungu au namna gani? Because Yesu alikuwa ni binadamu kama vile mimi na wewe. Sasa hii kiundani, pastor nikataka nikupatia utuweze hii kiundani. Yesu ni Mungu lakini kiinje ni binadamu, utuweke sawa because hapo kidogo watuchanganya.
Sawa.
Kwa sababu gani nasema hivi? 2:5 kitabu ya Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo ni wa kwanza. 2:5. Nasema hivi, Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake wa 5.
Inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu naye ni mmoja, mwanadamu.
mwanadamu Kristo Yesu
Kumbe mwanadamu Kristo Yesu alikuwa ni mediator, alikuwa ni mpatanishi kati ya binadamu na nani?
na Mungu.
Lakini pastor anasema hapana, alikuwa ndio Mungu. Akasoma kitabu cha Yohana 14:6 na mimi nasoma 14:1. Ungesema moja ungeelewa. Shida umeenda kusoma 6. Twende.
Amsifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Yesu huyo, mnamwamini Mungu, niaminini na.
niaminini na mimi. Mimi
Katika sentensi unaposoma ukute neno na, Kiingereza and.
aye
Hiyo ni tofauti, ni kutofautisha vitu viwili kati ya Mungu na Yesu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mimi.
Maliza.
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Kwa nini?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Sio nyumbani kwangu, nyumbani kwa baba yangu kuna.
Makao mengi
Lakini pastor anatuambia baba ndio nani?
ndio Yesu.
Sasa tumuelewe namna gani? 28 hapo hapo.
28 hapo hapo. Inasema hivi 28.
Pastor amesema Yesu ndio baba mwenyewe. Sasa Yesu anasemaje kuhusu baba? Twende.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Asante.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
Kama mngempenda Bwana Yesu, kwa nini? Kwa maana naenda kwa baba.
kwa
Kwa maana ndio.
maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Rudia tena.
Kama nimesoma vibaya. Kwa maana Baba ni mimi.
Hebu rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kuliko mimi. Sasa Kashmiri akija afunje hiyo andiko kwamba Yesu Baba sio mkuu kuliko Yesu. Tuweze kumuelewa.
Mwenyewe amefurahi, anacheka kweli.
Amecheka pastor. Mungu akuongoze.
Naona anaangalia angalia kofia ile itamtosha, ile itakutosha ile.
Hii yangu ni ndogo, kichwa changu ni ndogo.
Basi yangu itamtosha.
Unashanielewa? Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwanadamu kama alivyosema. Ya pili alikuwa si baba, baba ni mmoja. Na ndipo alipoulizwa, hebu nipigie 23:9 Mathayo.
23:9 Mathayo.
Mpaka Yesu aliwafundisha namna ya kuomba: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Anafundisha wanafunzi namna ya kuomba Mungu. Twende.
Yesu anasema hivi,
Anasemaje?
wala msimuite baba duniani, mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani. Kwa nini?
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aliye Yesu alikuwa wapi saa hiyo?
Duniani
Anaambia watu wanafunzi wake, baba ni nani?
ni aliye mbinguni, msimuite mtu baba duniani.
Kashmir. Kashmir, Kashmir, Kashmir. Mbona hapo unatuchanganya kutuambia Yesu ndio baba mwenyewe?
Hapa mwalimu nadhani pia akifika hapa anavaa miwani ala yake ya chuma.
Anavaa miwani ambao. Asante. Wewe Kashmir, tutakuombea Mungu akuongoze. Uwe ni Muislamu. Yesu alikuwa ni mtu kabisa. 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Andiko langu la mwisho ndio. Yesu asema, mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye nimesikia yaliyo kweli.
ambaye nimewaambia yaliyo ya kweli, niliyasikia kwa Mungu.
Yaliyo kweli nimeyasikia kwa Mungu. Ibrahimu hakuyafanya hayo.
Unaona, kwa hivyo Yesu asema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Mimi mtu.
Mtu
Mimi mtu. Mimi mtu. Kashmir, jameni, hiyo imeeleweka.
Nadhani kimeeleweka, na mimi sina sherehe ya kusherehesha, ila nampa Bwana Kashmir dakika hizi 5 atuambie vipi Yesu anakuwa ni Baba, ni mtu na ni Mungu, na ni mtume.
Asante.
Unajua Ukristo huu bara ndio likatoka huko. Maana litabakiaje? Yani yeye ni mtume, ni mtu, ni baba, ni Mungu, ni kila kitu. So hii ilinishanganya sana katika Ukristo.
Mpaka nikahama. So Bwana Kashmiri, sitaki nichukue muda wako, nakupa dakika 5 uweze kuselehesha na kuwajulisha vipi Yesu anakuwa Mungu, mtu, mtume, na anakuwa kila kitu kwako.
Nashukuru sana. Naona Shehe Sasaka anaendelea kunikamilishia kazi wakiwa na mwenyekiti mwenzake. Maana kwa kauli yao akasema Musa hakuona Mungu ama Mungu hakuwa moto, ambalo ni jambo la hakika kabisa. Wafilipi 2:5, Musa hakuona Mungu, aliona moto. Kweli kabisa, mimi nakubali nayo. Na ndio nakwambia huyu Yesu ukiangalia lile umbo la kibinadamu alilochukua, hutamuona Mungu, na nitakuonyesha asili yake ni nani. Twende haraka mwanangu.
Wafilipi 2:5.
2:5. Safi.
Inasema hivi, Wafilipi 2:5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Naam. Naam. Safi. Naam. Hakuna yule anaweza kuwa sawa na Mungu isipokuwa Mungu. Hakuna yule anaweza kuwa sawa na Sasaka hata awe mapaja. Kuna tofauti kubwa sana.
Mapacha si mapaja.
Haijalishi. Inategemea na nursery school uliyoenda. Ndio hiyo. Sasa hata ikiwa ni wale wanaitwa wanatuambia identical twins kama lugha ya Kimayai ndio unaelewa. Ni kwamba wako na tofauti, vidole tofauti, damu ni tofauti, lakini huyu Yesu alikuwa sawa na Mungu, ndiye akaona lile jambo la kuwa sawa na Mungu sio la kusikamana nalo. Kisha akafanya nini?
Inasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano
Safi. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Akawa na mfano, na ndio nakubaliana nanyi mkasema yule moto si Mungu.
wa mwanadamu.
Kweli lile ni umbo. Mungu aliingia ndani ya moto, Yesu aliingia ndani ya mwili wa kibinadamu, akaonekana na sura ya kibinadamu. Nashukuru sana mashehe, hapo munikamilishia kazi. 14:1 Yohana. Twende haraka mwanangu.
14:1 Yohana.
Hiyo kijana akasoma andiko matamu kweli. Kisha akasema hapo ati Yesu hakusema kwake. Hebu twende.
Msifadhaike mioyoni mwenu, na mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Naam. Naam. Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Ati akamalizia hapo, hakusema kwake nyumbani mwa baba yangu. Endelea na andiko.
kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Twende.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Naam. Hapo mbona kufika hapo shehe? Yaani shehe waungwana kweli. Akaona akiteremuka hapa atabanwa. Yesu anasema hapo ni kwake. Nakumbuka alisema kwa baba yangu, lakini anasema ni kwake. Mashehe, someni Biblia vizuri. Nashukuru sana. Kisha akatoa hoja ya kusema Timotheo wa kwanza 2:5 ati Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hivyo akamtenga. Mungu ako na uwezo wa kufanya lolote analolitaka yeye mwenyewe. Anaweza kuwa ndiye Mungu, anaweza kuwa mbona ndio Biblia inasema Kolosai 3:11 ni yote katika yote. Akitaka kuwa. Maana juma iliyopita niliposema hivi mwalimu wa Kiislamu akisema Mungu ako kwa hii ndani ya mic. Akitaka hata awe hiyo mic, nani atamuuliza? Ezekiel 23 anasema haulizwi. Qur'ani 21:2 anasema haulizwi anayoyafanya, lakini Yusufu na mimi tutaulizwa. Kijifanya karau utawekwa ndani. Lakini Mwenyezi Mungu haulizwi akitaka. Lakini ndani ya Qur'ani hili andiko mbona mulioni 32 aya 4 Qur'ani. Kama kuwa Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu, na huyu je, itakuwaje?
32.
Twende haraka.
32 aya 4.
Aya ya 4. Safi.
Inasema hivi 32 aya yake aya ya 4 inasema 32 aya 4.
Naam, aya ya 4. Naam.
Nafika tu saa hii. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Kweli. Naam. Safi. Twende. Naam.
Nyinyi hamuna mlinzi wala mwombezi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi wala muombezi.
isipokuwa yeye tu.
Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu ndiyo muombezi, anaombea kwa nani? Yeye ndiye Mungu. Maana muombezi kwa Qur'ani ya Kizungu ingekuwa hapa inasema intercessor. Na nafikiri waliojua lugha ya Kimayai, whenever the prefix word inter inamaanisha ni between two things or two parties.
Kati ya nani na nani na ile, kama hoja yangu iko hapa, kama Yesu kupatanisha wanadamu na Mungu inamfanya siwe Mungu, Allah akiwaombea anawaombea kwa nani ili yeye ndiye Mungu? Ataomba kwa Mungu gani? Itakuwa hii ni hoja dhaifu, ni hoja haina msingi. Afadhali mumkubali Yesu Kristo mpate wokovu, mpate uzima wa milele, la sivyo, narudia haya.
Haya, huyo ndiye mchungaji Kashmir akiwa anang'ang'ania kama ilivyokuwa pia kwa Saka.
Acha, let me rest my case. Tusikie maswali.
Ni mjadala mzuri sana kwamba Yesu sio Mungu.
Nashukuru.
Ila mimi kabla ya kurejesha maiki ama kurejesha kwenye studio nyingine, napenda pia niwakumbushe jambo fulani katika hii mada, na ni jambo muhimu sana. 5 Qur'ani aya yake ya 73.
5:73.
Naam.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema,
Ndio. Pia kuna jambo lingine ambalo tunaelezwa kuhusiana na wanadamu wengine. Kashmiri ye amesimama na msimamo kwamba Yesu ni Mungu. Lakini sasa kuna wengine tunaambiwa pia wamekufuru wale waliosema kuwa.
kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja katika wale waungu watatu.
Kuna wengine sasa wanasema Mungu amegawanyika sehemu tatu kama sabusa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo Kashmiri anapiga marufuku, anasema hapana, Mungu hajagawanyika bali Mungu ni Yesu. Teremka chini.
Yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Yeye ndiye watatu wao. Hali hakuna Mungu. Qur'ani inasema Mungu ni mmoja tu peke yake. Kama vile tumesikia pate zote mbili zimesimama na Mungu mmoja. Isaac Sasaka amesimama kwamba Mungu ni mmoja ambaye ni Allah. Naye Kashmiri amesimama Mungu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ila kabla ya libato ningependa kwanza nimpe kipasho. Unajua kuna vipasho za mwenyekiti 3:16 kitabu cha Yohana.
3:16 Yohana.
Hizi ni vipasho tunampasha tu kwa bali.
Sasa
Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Naam.
Kwa maana jinsi hii
Nasema hivi, kwa maana jinsi hii
Naam. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwanza Mungu alipenda sana ulimwengu. Na kwa itikadi na imani ya Kashmiri na Wakristo wengine, Yesu ndiye Mungu. So Yesu Mungu kapenda ulimwengu,
akamtoa mwanawe pekee
Pia huyu Mungu alipopenda ulimwengu alitoa mwanae pekee. Sasa sijui pasta itakapofika wakati wake sijui itabidi anielezee kama mwenyekiti, maana hapa mimi nahangaika. Kwa sababu kwa itikadi yake Mungu ni moja na hakuna mwingine. Na huyo Mungu moja ni Yesu. Lakini maandiko yanasema Mungu kapenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Sasa leo napenda nijue huyu mwana pekee wa Mungu ambaye Mungu ndiye Yesu, huyu mwana aliyemleta ni yupi? Jina lake nani? Maana hiki ni kizungu mkuti. Imagine Mungu ni Yesu, kapenda ulimwengu, kaleta mwanae wa pekee, sawa?
kabisa,
Ili huyu mwana asihukumu ulimwengu, huyu mwana aokoe ulimwengu.
bali kwa ulimwengu.
Huyu mwana ambaye Mungu alipenda akamleta. Leo ndio nataka leo itakapofika wakati yanajibiwa maswali yengine, pia kama mwenyekiti ningependa niweke hili langu swali likiwa kiporo. Nielezwe huyu mwana ni nani, anaitwa nani? Huenda kama alivyosema mchungaji kwamba atatubatiza, mimi nikatumana maji hapa nje. Hapa Iqra kuna maji mingi tu hapa na nini na tanki. Yaletwe tubatizwe hapa kwa studio live.
Hata haina haja ya kubatizwa, inafunguliwa, unatumbukia ndani, unatoka tayari.
Naam. Kabisa, maana ubatizo ni kitenzi.
Nikite
Maana yake kuchovachovya kwa kurudia.
unaona?
Yaani kama vile hata ukichukua kuku kama unachinja, yule kuku
Aha.
tuweke mada ya ubatizo tuone.
ukitumbukiza ndani, ukitumbukiza yule kuku ndani alafu unamtoa, umebatiza kuku.
Tayari ushambatiza.
Sisi wengine ambao tunatembea na magari ya dawa, unaona, ukienda kaoshi pale ikipigwa na maji yote gari tayari tumebatiza nini?
Ndio. Tayari.
Gari.
Gari.
So ubatizo not a big deal. Mchungaji anasema tuweke mada ya ubatizo. Hivi karibuni tutaiweka, na pia tutakuwa tukileta wachungaji kila mara, mara kwa mara.
Kabisa.
Huyu tukimalizana na yeye tunaleta mchungaji mwingine.
Mwalimu, hapo hiyo sentensi hujaweka vizuri.
Naam, hebu soma maana ya ubatizo turudi kwa Samira kule.
Huyu
Teremka chini.
akitoroka tunaleta mwingine.
Ndio.
Maana wanakimbia
Wanakimbia kimbia sana wachungaji Ikra.
Andiko nimalizie.
Hiyo ubatizo.
Au ubatizo. Samahani.
Harakisha dakika moja.
Ubatizo, ubatizo, ubatizo. Kwa nimefungua ndio. Kitenzi ubatizo.
Ubatizo bwana mchungaji ni kitenzi.
Kubatiza kinamaanisha kuchovya au kurudia rudia.
Kuchovya kwa kurudia rudia ile, unajua kuna utu tuumbwa pia tuna kwa siku hizi tule tu white tudogo.
Ndio.
Tule tunalala kitandani. Hako kana tubukizago ndani ya swimming pool unakatoa. Umebatiza nini?
Umbwa.
Teremka chini.
Kuingiza ndani ya maji.
Kuingiza ndani ya maji, kuzamisha, kusafisha.
Kuzamisha, kusafisha.
Mama akiwa pale jikoni akiosha sufuria, anasafisha sufuria, amebatiza nini?
Amen.
Sufuria.
Sufuria.
Teremka chini.
Kwa kuchovya chovya au kuzamisha.
Ndio.
Alafu pia kujiosha mwenyewe ama kuoga.
Ndio. Ni nini?
Ubatizo.
Studio ya kwanza tunarudi kwako ili baadaye tupate maswali inshallah.
Uombezi.